ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Wa tarakana ala al-mahijjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu watazamaji, awali ya yote baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunakutana kwa mara nyingine tukizungumzia mambo muhimu yanayofungamana na afya zetu na maisha yetu kwa ujumla. Na leo biaunihi subhanahu wa ta'ala, kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala, tutazungumzia as-sihrul maakul, uchawi wa kulishwa unafanyikaje na dalili zake ni zipi? Na wataalamu wanaeleza, wanasema wahiya akhtaru sihiri, ni uchawi hatari kuzidi aina zote za uchawi unazozijua wewe. Yu'rafu bi annahu sihru alladhi yatimu an tariqi al-akli, uchawi huu unajulikana kama uchawi ambao unafanyika na kukamilika na kutimia kwa njia ya chakula. Wayasilu ila almaida, na ni uchawi ambao unafika mpaka katika utumbo mpana. Wayastaqiru baina almaidati wal amaa, na unakwenda kutulia katikati ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Wahiya maradhun amu fi jamii anhai ljismi, na wataalamu wanatueleza wanasema ni maradhi yenye kuenea katika kona zote za mwili. Wayusabibu alaman shadida, na uchawi huu unakwenda kusababisha maumivu makali fil batni, katika tumbo. Kama yusabibu fuqdanu shahia, kama ambavyo uchawi huu unaweza ukamfanya mtu akakosa hamu ya kula. Wa maradhi sirtani hatta alwafat, pia ni uchawi unaweza ukasababisha maradhi ya kansa na hatimaye kusababisha kifo. Ndugu mtazamaji, unaweza ukaguswa na mshangao, ukashikwa na mshangao, yanakuwaje uchawi wenyewe uko tumboni lakini unaenea katika maeneo ya mwili mzima? Na hapa ndipo utakapojua ukweli wa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Maradhi mengi unayoyaona yanamsibu mwanadamu katika mwili wake, ukifuatilia chanzo chake ni tumboni. Na ndio maana kitaalamu tunaambiwa huu uchawi wa kulishwa, hiya maradhun amu fi jamii anhai ljismi, ni maradhi yanayoenea katika kona zote za mwili. Ukiangalia kumbe chanzo chake ni tumboni. Qad yastamiru sihru lmaakul fi lbatni wala yakhruju minha liiddati a'wam. Huu uchawi wa kulishwa unaweza kuendelea kuwepo ndani ya tumbo la mwanadamu na wala usitoke tumboni kwa miaka mingi. Mimma yusabibu alaman shadida lilmaridha, jambo ambalo linaweza likasababisha maumivu makali kwa mgonjwa.
Unaweza ukarogwa ukiwa na miaka 15, lakini uchawi ndani ya tumbo ukaendelea kuwepo mpaka unafikia umri wa miaka 60. Uchawi wa kulishwa namna ulivyo hatari, na unavyokaa tumboni ndivyo unavyosababisha kila siku maumivu katika maeneo tofauti tofauti ya mwili wako, na ndivyo unavyozidi kukuathiri wewe, na hatimaye hapo baadaye unakuja kukusababishia kifo. Na ndio maana ikawa ni wajibu ala dhawil maarifi, kwa wale waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yubayinu linnasi khatara hadha sihri, wawabainishie watu hatari za uchawi huu, wawafafanulie madhara yanayotokana na uchawi huu, na pengine wakishawafafanulia hatari zake na madhara yake, wawaonyeshe ni njia gani watumie kwa ajili ya kujinusuru kutokana na uchawi huu. Tutazame shaklu sihri al-maakul, umbile la huu uchawi wa kulishwa, manake ni uchawi wenye umbo maalum. Kitaalamu tunaambiwa ajinatun tushbihu shaham, yani ni unga, ni mfano wa unga uliofinyangwa kwa maji hivi, likapatikana umbile fulani mfano wa jinyama la mafuta. Wayamilu ila launi al-asfar, na hilo jinyama la mafuta hilo, yani mfano wa hilo jinyama la mafuta linaelekea kuwa na rangi ya njano, inda khurujihi, wakati linapotoka. Na haliwezi kutoka hivi hivi, lazima utakuwa umetumia dawa ambayo ni mujarrab katika kubatilisha sihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Wa ahyanan yamilu ila al-aswad, na wakati mwingine hilo lijinyama linaweza likatoka likawa lina rangi nyeusi. Dhi raihatin kariha, tena lenye harufu mbaya, harufu inayonuka, harufu yenye kuchukiza. Lakini mpaka utakapopata mtaalamu akakupa dawa ambazo ni mujarrab ukatumia, ndio unaweza ukatoa uchawi. Ama shakluhu inda dukhulihi, ama umbile lake pindi uchawi unapoingia tumboni, umbile lake linakuwaje? Yakunu dakhilu taami au sharab, kwanza uchawi huu unakuwa ndani ya chakula au ndani ya kinywaji. La yash'uru biwujudihi, yule anayerogwa wala hatohisi uwepo wa uchawi, hawezi kuhisi kabisa. Yeye atakuja kushtukia tu madhara yanaanza kujionyesha. Wa indama yasilu ila almaida, na uchawi huu unapofika kwenye utumbo mpana, tabdau a'radhuhu bidhuhuri, pale pale zile dalili zake zinaanza kudhihiri. Haitongojea sijui mpaka ikae siku ngapi, pale tu uchawi unapofika kwenye ule utumbo upana, ndipo pale dalili zinapoanza kuonekana. Wa ghardhuhu idha'u sihhati almashhur, lengo la kufanyika uchawi huu wa kulishwa ni kuikera, ni kuiudhi afya ya yule anayetakiwa kurogwa. Wakad takunu hasadan fi ni'matillah, na yawezekana ikawa ni husda juu ya neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an'amahu Allah, ambayo Mwenyezi Mungu amemneemesha huyo aliyerogwa. Yawezekana ikawa ni neema ya afya au neema ya mali au ai shay'in akhar min mata'i dunya, au kitu kingine chochote miongoni mwa aseti za duniani. Maana kuna wakati mwingine mtu hakurogi ila baada ya kukuonea choyo juu ya neema ulioneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na yeye apate kukukera tu. Kwa nini huyu siku zote yeye ni mzima, akiamka kutwa kiguu na njia, hajalala hata siku moja? Kwa hiyo anaamua kukukera tu kwa kukufanyia huu uchawi wa kulishwa. Lakini kuna mtu mwingine anakuona wewe una pesa, anataka kukosesha raha na pesa ulizonazo, na huenda utumie pesa nyingi kujitibia huu uchawi, anaamua kukuroga. Waliyadhu billah. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na uchawi huu, kwa sababu ni uchawi hatari sana katika afya ya mwanadamu au katika maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Wa baadhu ashkhasi idha quria alaihim ruqyati shar'iyya, baadhi ya watu wanapowekwa kwenye msala wakasomewa visomo vya ruqya, ittadhaha annahum ma'mulu lahum sihra an tariqi al-akli au sharab, inadhihiri ya kwamba wamefanyiwa uchawi kwa njia ya chakula au kwa njia ya kinywaji. Wa huwa sihru al-ma'kul, na huu ndio uchawi wa kulishwa huu. Ukimweka tu kwenye mkeka, kwenye msala, unamsomea zile ruqya za kisheria, kuna baadhi ya dalili zitakazokuwa Zinadhihiri kama nitakavyoeleza biidhnillahi alkarim. Tuanze na dalili ya kwanza, ambayo hii dalili ya kwanza inaonyesha kwa mwenye nayo ya kwamba amefanyiwa sihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Dalili ya kwanza, wujudu ra'ashatin shadida fil jismi, kupatikana vichezo vichezo, mitikisiko, kutetemeka sana kwa mwili. Iwe ni wakati ule unafanyiwa visomo vya ruqya, mwili ukawa unapata vichezo, ukawa unatetemeka kama mtu alopigwa na shoti. Hii ni dalili inayoonyesha kwamba mtu huyu amefanyiwa uchawi wa kulishwa. Lakini dalili ya pili, la yujibuhu nauma ala dhahrihi, aliyefanyiwa uchawi wa kulishwa hapendelei sana kulalia mgongo. Innama yarghabu daiman binnaumi ala batnihi, muda mwingi yeye anapenda kulalia tumbo. Ukishajiona wewe unapenda sana kulala kifudifudi, kulalia tumbo, basi una moja miongoni mwa dalili zinazoonyesha umefanyiwa uchawi wa kulishwa. Anza kujikagua katika afya yako, na huenda ukawa umezunguka sana kujitibia, hujui tatizo, maskini ya Mungu, kumbe ni uchawi wa kulishwa. Lazima upate dawa zinazokwenda kutoa na ushuhudie kwa macho yako, manake dawa ambazo zinakwenda kutoa ule uchawi wa kulishwa, mara nyingi mwenye kurogwa huwa anashuhudia kile kinachotoka biidhnillahi alkarim. Lakini dalili ya pili, la yuridu an yaakula fi aghlabil awqat, mara nyingi aliyefanyiwa uchawi wa kulishwa huwa hapendi kula sana, hapendi mara nyingi kula, yani hapendi chakula. Wa idha raa ta'ama la yu'jibuhu, akikiona chakula hakimpendezi, hakipendi kabisa. Anaweza akawa ana hamu kabla ya kukiona chakula, ana hamu chakula kimepikwa vizuri, wengine wanatamani kupata chakula kama kile. Ile kitendo cha kuwekwa tu mbele yake kile chakula na hamu inaondoka, hawezi na anakichukia na wala hataki kabisa kukiona. Hii ni moja miongoni mwa dalili za uchawi wa kulishwa. La yuridu an yaakula fi aghlabil awqati, mara nyingi hapendi kula huyu. Wa idha raa ta'ama la yu'jibuhu, na akikiona chakula hakimpendezi anakichukia pale pale. Dalili ya nne, humudhatu bil maida wa shuuru daiman bitaqayyui, aliyerogwa uchawi wa kulishwa mara nyingi sana huwa anasikia kiungulia na anahisi muda wote kutaka kutapika, kichefuchefu hivi. Wa intifahul bambo, linajaa upepo. Wa takhruju minha ghazatun kathiratun wa karihatun jidda, na unatoka tumboni, inatoka tumboni gesi nyingi yenye harufu mbaya. Hii dalili inaonyesha kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa kulishwa. Na dalili ya tano, takhruju min famihi raihatun karihatun wa yash'uru annahu takhruju min almaida, kunatoka kupitia mdomo wake harufu mbaya mpaka yeye mwenyewe anahisi kwamba harufu hii haitoki mdomoni bali inatoka tumboni. Na mara nyingi sana mtu wa aina hii anaweza akatumia munadhafat, kupiga mswaki hata kutwa mara tano anapiga mswaki, lakini akizungumza hivi harufu mbaya, kumbe ile harufu haitoki mdomoni isipokuwa ni mvuke unaotoka tumboni. Pia hizi ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa kulishwa. Dalili ya sita, la yuhibbu aklan fil baiti wa yash'uru bikarahia wa yara ta'aman thaqilan alayhi wala yu'jibuhu, hapendi kulia ndani ya nyumba na anahisi karaha akilia ndani ya nyumba, na akikiona chakula anaona kuwa ni kizito, hakimpendezi. Kwa mfano maji ni mepesi sana, lakini akipewa anaona ni mazito kama vile uji. Anapewa chakula laini soft, lakini anaona ni kama vile mawe. Hizi ni dalili pia zinazoonyesha kwamba mtu huyu amefanyiwa uchawi wa kulishwa. Dalili ya saba, almar'atu tash'uru bialamin shadida khilala fatrati daurati shahariya, mwanamke anapata maumivu makali katika kile kipindi cha menstruation cycle, ule mzunguko wa hedhi. Akiingia basi maumivu ni makali mno. Wakati mwingine anaweza akadhani kuwa ni chango la kike, kumbe sio chango la kike. Mwanamke huyu amefanyiwa Sihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Dalili ya nane, kathratul ahlami fil manami, kukithiri kwa ndoto nyakati za kulala. Umelala unaota kaannaka tasqutu min makani ali, kama vile unaporomoka kutoka sehemu za juu. Unaweza ukaota unaporomoka kutoka ghorofani ukiwa usingizini. Wakati ule unaporomoka utapiga kelele, hizo kelele walioko pembeni yako wanazisikia. Ile unakaribia kufika chini, unashtuka kutoka usingizini, kumbe unajikuta unaporomoka kutoka kitandani kuja sakafuni. Hizi pia ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umefanyiwa sihrul maakul, uchawi wa kulishwa. Dalili ya tisa, liannahu sihrul maakul, kwa kuwa uchawi huu ni uchawi wa kulishwa, falbatnu hiya almustahdafati bidarajati alula, basi tumbo ndiyo kiungo kinacholengwa kwa daraja ya kwanza, yaani ndio kiungo cha kwanza kinacholengwa kwa sababu ni uchawi wa kulishwa. Kwa hiyo mtu anakusudia tumbo. Kwa nini anakusudia tumbo? Kwa sababu Mtume kishasema albatnu ummul asqam, tumbo ndio mama wa maradhi. Na ndio maana utaona uchawi huu wa kulishwa umebeba dalili nyingi za aina zote za uchawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumbo ndio mama wa maradhi. Kwa hiyo dalili nyingine, liannahu sihrul maakul, kwa sababu huu uchawi ni uchawi wa kulishwa, falbatnu hiya almustahdafatu bidarajati alula, kinacholengwa kwa daraja ya kwanza ni tumbo. Fayadhhabu ila albatni mubashara, basi ukishalishwa ule uchawi moja kwa moja unakwenda tumboni. Wayuhawiluha albatna min assihati ila almaradhi, unakwenda kulibadilisha lile tumbo lilikuwa lina afya, linakuwa ni tumbo lenye matatizo, ni tumbo lenye maradhi, na hatimaye dalili au maradhi au maumivu yanakwenda sasa fi jamii anhai aljismi, katika kona zote za mwili, kama nilivyotangulia kusema hapo mara ya kwanza. Huu ndio uchawi wa kulishwa huu. Wayashuru fil batni shay'un mutajammid thaqilun tataharrak, aliyerogwa uchawi huu wa kulishwa mara nyingi huwa anahisi tumboni kuna kitu kigumu kabisa, kitu kizito, na wakati mwingine kinatikisika kama vile mama mjamzito, namna mtoto anavyocheza ndani ya tumbo. Huu ni uchawi wa kulishwa huu. Na dalili ya 10, khuruju raihatun kariha minal maidati an tariqi lfami walau istamala min munadhafati, ni kutoka na harufu mbaya kutoka kwenye utumbo huu mpana kwa njia ya mdomo, hata kama mtu atajisafisha vipi, mpaka huu uchawi utenguliwe na utolewe, ndio atanusurika kutoa harufu mbaya. Dalili ya 11, wujudu dhiqun wa ikhtinaq inda dukhuli albayt, mtu anapoingia nyumbani kwake anahisi dhiki, anahisi amebanana, anahisi kama vile amekabwa. Hii pia ni dalili inayoonyesha kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa kulishwa. Na ndio maana nikasema uchawi wa kulisha ni karibia umebeba dalili zote za uchawi. Lakini dalili ya 12, al-imsakul muzminu, ni kukosa choo. Tatizo la kukosa choo ni uchawi wa kulishwa. Au al-ishal ahyanan, au wakati mwingine wewe unaharisha tu, unakwenda hospitali unapima, huna cha minyoo, huna amweba, huna typhoid, lakini wewe waharisha. Hizi ni dalili za uchawi wa kulishwa. Dalili ya 13, al-ahlamu allati yaraha ghaliban la yatahaqaqu, zile ndoto anazoziota huyu aliyerogwa uchawi wa kulishwa, mara nyingi sana ndoto hizo sio za kweli, ndoto za uongo tu. Unaweza ukaota wewe umekamata pesa nyingi, ndio kwanza ukiamka asubuhi, hata kama kuna mipango ulikuwa umepanga haikamiliki hiyo mipango. Ni ndoto ambazo hazidhibiti kwa sababu ya kile kitendo cha uchawi ule wa kulishwa. Yaani inakusukuma wewe, ule uchawi unakusukuma upate zile ndoto za faraja, hali ya kuwa wewe si mtu wa kupata faraja. Lakini dalili ya 14, shuuru bidhiqi inda tanafus, aliyerogwa uchawi wa kulishwa mara nyingi sana anahisi dhiki wakati wa kupumua. Yaani anavuta pumzi kwa shida sana.
Kumbe ana uchawi wa kulishwa katika tumbo lake. Sawadul wajhi hususan waqtu ruqyati shar'iyya, anaposomewa zile ruqya za kisheria uso huwa unabadilika, unakuwa mweusi. Ukimsomea tu mtazame kama ana sihrul maakul, utaona rangi ya uso inabadilika inakuwa nyeusi. Basi huyo kafanyiwa sihrul maakul. Lakini dalili ya 16, alaman shadida fi asfali mantaqati dhahar, ni kupata maumivu makali sana chini ya mgongo huku karibia na kiuno, maumivu makali sana. Hii ni dalili kwamba wewe umefanyiwa sihrul maakul. Lakini dalili ya 17 ni miguu kuuma sana, miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi. Tatizo liko tumboni. Hii ni sihru el maakul, uchawi wa kulishwa huu. Dalili ya 18, kad yara amama ainaihi sha'ran au habalan muaqada, anaweza akaona mbele ya macho yake mfano wa nywele nywele hivi au makamba kamba yaliyofungwa hivi, wala ukana mughmidhul ainain, hata kama kafumba macho taswira ile inamwijia. Hii pia ni sihrul maakul, ni uchawi wa kulishwa ambao makazi yake tumeambiwa yastaqiru baina almaidati wal am'a, unakaa uchawi huu baina ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Lakini pia anaweza akakosa nuru katika macho yake, uoni ukawa ni hafifu. Warubama tara fi ainaihi bariqan ghamidh, na wakati mwingine anaweza akaona kwenye macho yake mmemetuko, hata akifumba macho hivi anaweza akaona vimurimuri hivi. Hii ni dalili inaonyesha kwamba mtu huyo amefanyiwa uchawi wa kulishwa. Dalili ya 20, yazdadu alghithyan waqtu ruqyati shar'iyya, kichefuchefu kinaongezeka anapokuwa anasomewa zile ruqya za kisheria. Yaani ukishawekwa na shekhe akana kusomea zile aya za ruqya, kichefuchefu kikawa kinaongezeka, jua kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa kulishwa. Na wengine huwa tunawasomea wanatapika hasa kabla ya kusomewa, yuko safi wala hana kichefuchefu, lakini unapoanza tu kumfanyia ruqya kichefuchefu kinaongezeka, anafikia hadi ya kutapika. Huyu anazo dalili zinazoonyesha kwamba amefanyiwa uchawi wa kulishwa. Dalili ya 21, adamu raghbati zauji fi zaujatihi wal aks, ni mwanamume anamchukia mkewe au mke kumchukia mume. Na hapa ndio utajua kwamba wanawake wengi wanapotaka kuwaroga waume zao mapenzi au kuwalisha limbwata, wanatia kwenye chakula. Na hivyo hivyo mtu anapotaka kuleta farka baina yako wewe na mumeo au na mkeo, atakulisha. Kwa ndio maana ikawekwa dalili hii, adamu raghbati zauji fi zaujatihi wal aks, ni mwanamume kutokumpenda mkewe na mke kutokumpenda mume. Ni dalili pia inaonyesha kwamba huenda wanandoa hawa, mmoja katika wanandoa amefanyiwa sihrul maakul, uchawi wa kulishwa kwa ajili ya kuleta farka. Lakini dalili ya 22, tasaqutu sha'r, nywele zinaporomoka tu, zinakatika tu. Mwanamke alikuwa na nywele nyingi lakini zinakatika ghafla, tatizo liko ndani ya tumbo, sihrul maakul, uchawi wa kulisha. Lakini dalili ya 23, nabdhu ghairu tabi'i fil jismi, ni joto lisilokuwa la kawaida kwenye mwili. Unapima malaria huna, unapima typhoid huna, amiba huna, minyoo huna, lakini una joto lisilokuwa la kawaida. Hii inaonyesha kwamba wewe umerogwa ule uchawi wa kulishwa. Na dalili ya 24, alkawabisul mustamiratu wal ahlamul muzija, zile ndoto za majinamizi. Ukilala unaota umekabwa, unajitahidi kutaka kujiokoa, nguvu zinakuisha, unapiga kelele, sauti haitoki. Ndoto zenye kutisha ni dalili zinazoonyesha kwamba wewe umefanyiwa sihirul maakul, uchawi wa kulishwa. Lakini dalili ya 25, kathratu dhahiki biduni sababin wa kathratu lbukai biduni sabab, kuchekacheka sana bila sababu, kulialia bila sababu. Hii pia inabebwa na huu uchawi wa kulishwa. Na dalili ya 26, ru'yatul hayawanat wa khasatun athaabin, ni ndoto za wanyama na hasa hasa majoka. Zile ndoto za majoka zinaonyesha kwamba wewe umefanyiwa uchawi wa kulishwa. Maumivu ya mgongo, Ni uchawi wa kulishwa. Unafanyiwa ruqya, tumbo linaanza kukukata, unahisi kwenda haja, ni uchawi wa kulishwa. Wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya aina hii ya uchawi. Na kwa nini wachawi wanapendelea sana aina hii ya uchawi? Kwa sababu wao wanajua albatnu ummul asqam, tumbo ndiyo mama wa maradhi. Mtu anapotaka kukupata katika maradhi ya kichwa atakukusudia tumboni. Anataka kukutia maradhi ya mgongo, maradhi ya kiuno, atalikusudia tumbo. Anataka kukutia maradhi upate maumivu ya mwili mzima, analikusudia tumbo. Na ndio maana ikawa ni wajibu ala dhawil maarifi, kwa wale waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yubayinu linnasi khatarahu wa dhararahu, hatari za uchawi huu na madhara ya uchawi huu, na ikiwezekana wawaonyeshe njia, watumie nini kwa ajili ya kujinusuru na uchawi huu. Siwezi kukuacha hivi hivi ndugu mtazamaji, nitakuelekeza ni njia gani unayoweza kuitumia kwa ajili ya kujinusuru na huu uchawi wa kulishwa. Tumekuandalia hii dawa inayoitwa dharuba. Dharuba ni neno la lugha ya Kiarabu likiwa na maana ya pigo. Kwa nini imeitwa dharuba? Ni kulingana na namna inavyofanya kazi, kwa sababu ni pigo kwa uchawi na wachawi. Dawa hii ni mujarab sana katika kubatilisha uchawi na kuutoa, na wewe mwenyewe mwathirika kuushuhudia kwa macho yako. Hii ndiyo ihda tariqa, ni njia mojawapo allati takunu hiya ilaji, ambayo ndio inaweza ikawa ni tiba ya kukusaidia wewe. Na watu wengi wameijaribu hii na wamepona. Unaitumia vipi dawa hii? Unaweza ukaitumia kwa muda wa wiki moja mpaka siku 21 kama nitakavyokuelekeza kwa wale ambao watakao ihitaji. Ukikamilisha wiki moja au siku 21 kutokana na tatizo lako lilivyo, tajidu nafsaka qad shufita tamaman bi amri llahi azza wa jalla, utajikuta unapona uponaji uliotimia kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku 7 au siku 21. Lakini wakati unaitumia dawa hii ya dharuba, jitahidi sana unapokwenda chooni uende kwenye kile choo chenye thinki, ili wewe mwenyewe ushuhudie nini kinachotoka. Kitaalamu tunaambiwa tulahidhu ma'al ayami khuruju burazin aswadin, unaweza ukashuhudia kinatoka kinyesi cheusi, alaihi khuyutin baidha, kikiwa na nyuzi nyuzi nyeupe, mithlu shuhuma, mfano wa jinyama hivi la mafuta, biraihatin kariha jidda, lenye harufu kali sana, harufu mbaya, harufu yenye kuchukiza. Na ndio maana tunashauri kuthibitisha kwamba wewe utakuwa umerogwa uchawi wa kulishwa, unapokwenda haja tizama kile kinachotoka. Kama tataqayya akal ahyanan, kama ambavyo wakati mwingine ukitumia hii dawa ya dharuba unaweza ukatapika. Na unatapika nini? Qita'un saghiratun mithlu alajin, unaweza ukatapika vipande vipande vidogo vidogo kama vile unga wenye chembe chembe fulani hivi, michele michele hivi, biraihatin kariha, lakini matapishi yenyewe nayo yatakuwa yana harufu kali sana, lakini sio ule utapikaji utakaokufanya mpaka upelekwe hospitali ukalazwe wewe utiliwe na drip. Kinachotoka ni tatizo lenyewe. Kwa mtu asije akaogopa akasema la, unatapika sana mpaka hapana, hii dawa haifanyi hivyo, wala kuharisha sana. Unalokwenda kutoa wewe ni lile tatizo lenyewe basi. Lakini pia njia nyingine ya pili ya kutibu huu uchawi wa kulishwa ni mafuta haya ya tabibu haya. Unatakiwa uyatumie haya kabla haujala chochote asubuhi kwa muda wa wiki moja au siku 21. Unatumia vipi? Chemsha maziwa fresh. Yakiwa ya moto, mimina kifuniko kimoja hiki kwenye hayo maziwa, kunywa. Ni mara moja tu kwa siku. Kuna wengine huwa hawatumii maziwa, unaweza ukatumia uji mwepesi. Koroga uji wako mwepesi, weka, mimina kifuniko kimoja, mimina mle, kunywa. Lakini pia tunashauriwa wewe unayetumia dawa hii, jitahidi unapokwenda uwani Kushuhudia nini pia kinachotoka. Unaambiwa tulahidhu khuruja ajsamin ghariba, utaona kuna viwiliwili vyenye kutisha, miili yenye kutisha inatoka pamoja na kinyesi. Waraihatun kariha, na harufu kali kabisa. Tunaposema viwiliwili vinavyotisha, minyoo si minyoo, jongoo si jongoo. Wakati mwingine unaweza ukaona hata vile kama mfano wa chura hivi vinatoka. Wengi wametumia dawa hii na wametuletea majibu kwamba shekhe, alhamdulillah, alhamdulillah, nimeshuhudia vitu ambavyo sijawahi kuviona, kumbe ndivyo ambavyo vilikuwa vikinitesa mimi katika mwili wangu. Na wewe jitahidi sana upate, kwanza upate dawa hii ya dharuba, lakini pia upate mafuta haya ya tabibu. Dawa zote hizi mbili ni ndani ya siku 7 au siku 21 kulingana na tatizo lako, na tutakuelekeza biidhnillahi alkarim. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi ili waweze kupata huduma hii, wanaweza kutupigia kupitia 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Kwa wale ambao wanakaa hapa jijini Mwanza, wanaweza wakaja moja kwa moja tu mtaa wa Unguja pale Mbugani, soko jipya, waulizie majengo ya BAKWATA mkoa, waulize ofisi ya Sheikh Abu Jadawi. Utapata hii dharuba na tutakuelekeza namna inavyotumiwa. Utaipata hii tabibu na tutakuelekeza namna zinavyotumiwa. Jamani, uchawi huu wa kulishwa ni uchawi hatari sana. Wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya uchawi huu, na uchawi upo, asije akakudanganya mtu kwamba uchawi haupo. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Nabiyullahi Sulaimani hakukufuru, lakini wachawi ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha, yani mashetani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Wasihru tuathiru fi badani almashhur, na uchawi unaathiri afya ya aliyerogwa. Uchawi unaathiri afya ya aliyerogwa, lakini pia unaweza ukakufanya wewe ukapoteza maisha. Na wala hakuna shida katika kutumia dawa, hakuna tatizo. Maswahaba waliwahi kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, tadawau ibadallah au tadau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Tena akatumia amri ambayo ni musharaka baina al-ithnain, lazima aweko tabibu na yule mwenye kutibiwa, lazima awepo. Akasema tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu dawa, Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Hakuna tatizo katika kutumia dawa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie taufiki kwa haya yote tuliyoyaeleza. Lakini kituo chako cha Abu Jadawi Islamic Dua Center kinajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Lakini pia tunazo dua za majmuu, dua za pamoja, dua za bure ambazo zinafanyika kila siku ya Ijumaa jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 na Jumamosi jioni saa 10 mpaka saa 12, Jumapili asubuhi. Na hupata tukatoa dawa bure kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kama uko jijini Mwanza, jitahidi kila siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, au katika maeneo ya jirani, wewe fika. Dua hizi zinawasaidia wengi, walillahi alhamdu, namshukuru Allah. Tunapokea meseji nyingi na simu nyingi, watu wanaelezea namna ambavyo wananufaika na dua hii. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.